Binadamu hendi kombo na akienda kombo yuataka kuokota chombo. Si maneno yangu hayo, ni maneno ya kunguru. Na ndio maana kila ukiinama kunguru huwa yakimbie, sababu yajua binadamu yuatembea wima, atembei kwa kuinama. Ukiinama kuna kitu ataka kuokota, na kuokota labda njiwe ili umpige yeye. Karibu katika Chanja ukiwa na mimi maskini wa pesa, tajiri wa maneno, Malenga001. Tuko hapa Baraza Media Lab Mombasa kwa ushirikiano na Sema Box Mombasa, nyumbani kwa wasanii, nyumbani kwa wanahabari, nyumbani kwa storytellers. Karibuni sana. Siku ya leo niko na mtu ambaye si mgeni kwenye macho yenu, maarufu sana kwenye mitandao yenu, Hindu Hussein. Karibu Hindu.
Asante sana.
Kuna ile introduction yako ile hiyo tukisikia ndo tunajua wewe.
Mm. Assalamu alaikum guys, it's your girl Hindu hapa.
It's your girl Hindu hapa, tuko naye siku ya leo, tutaka kuongea mengi tu tuyachanje. Wengi wanamjua pengine kwenye mitandao ya kijamii, lakini hamjui kwamba she's an advocate, she's a mental health champion, kando na kuwa she's a content creator. Karibu kwenye Chanja Hindu. We ni advocate, watu wengi pengine hawajui.
Naam, ni kweli na najaribu niifiche mara nyingi kwenye mitandao kama mimi ni advocate of the High Court of Kenya.
Kwa nini waifiche?
Kwa ajili mimi ni mtu ambao maisha yangu na maisha ya mitandao ni watu wawili tofauti. You have to know me for you to know me.
Aha.
You get it?
You have to know you for you.
To know me.
Okay.
Si mtu ati maisha yangu yote yako mitandaoni, waweza niandikia kitabu, ngumu sana.
You are a popular loner. You know very many people, but very few people know you.
Exactly. Eh, know me. Thank you.
Na kwa nini umeiweka hivyo?
Kwa ajili nimeona mara nyingi mimi uzuri nilianza hii mambo ya hii ati podcast, mambo ya mitandao zamani, nikaona effect ya kumix maisha yako na mitandao ilinikoroga mwanzo, kisha nikaamua, wajua nini Hindu, hii maisha yangu ni maisha yangu, na watu ambao wafaa wayajue haya maisha ni wale ambao wako karibu na mimi kwa kila siku.
Ya mitandao. Na mitandao.
Watu ambao waniona once in a while kwenye mitandao hawafai kunijua, yani kama ambao twaishi pamoja. Ushapata, lazima kuna vitu vingine viwe mystery kwao.
Kwa hivyo zamani ulikuwa wafanya hivyo.
Ah, zamani ilikuwa tukipost kila kitu, leo tuko Kilifi, basi tumepost mpaka location, mara wajabishiwa, oh, Hindu yuko huko. Sasa kidogo ikanikoroga, nikasema ah, I said, never again.
Ah. Lakini bado tuwaona wapost uko China uko.
Yeah, baadaye na yani kubadilisha, nimejiekea kama one week pale mahali wajua, niliona kulikuwa na incident ya Kim Kardashian alipost kwa Snapchat yuko hoteli fulani France.
Kwa hivyo mbadilisha nini? Ah.
Wakaja wale waizi wale wakaja wakaenda exactly hiyo hoteli wakaenda karibu waibe, yani kulitokea vurugu fulani hiyo time, ndo nikasema it's better you post a week after umetoka pale mahali for your own security reasons, kwa sisi pia ni wanawake, you get it, so for security purposes ambao pia imenistiri mambo mingi kusema la ukweli. Yeah,
Athari ya kuwa kila unachokifanya wakiweka mtandaoni, tena mara nyingi ni muda huo huo.
yeah,
Umefika mahali muda huo huo umeweka.
exactly.
Kuna watu wanafuatilia na pengine saa ingine hawakutakii mazuri.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Mi pia nilikuwa na tabia hiyo, lakini nafikiri kama unavyosema wewe, baada ya kuona athari pengine si kwangu direct, kwa mtu tofauti na nini, siku hizi nimejipa yako ya wiki moja kidogo mbali mimi nimejipa labda one day, 2 days.
Eh, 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 eh,
So ndo maana utakutana na mtu town hapa kwambia, ah, si nakuona Kisumu wewe, kumbe ni kitu ya 3 days ago, lakini nimeipost leo.
eh, mm, ndiyo, yeah.
Kwa hivyo si kitu ambacho kilikutokea wewe personally, lakini umelearn.
Ah, hakikunitokea mimi, niliona eh.
Lakini pia advocate wako ni kitu ambacho ni career, ni career yako hiyo.
Mm, eh, eh.
So ukiiweka siri, huoni kama kwa upande mwingine utakosa kuendeleza career yako?
Okay, saa hii mi nafanya kazi na government.
Aha.
Twafanya na Attorney General, watu wengi wajua Attorney General.
Yes.
Sasa Attorney General ana kipengele yaitwa NLAS.
Endless.
NLAS ni National Legal Aid Council.
No.
Sisi twa provide legal aid kwa watu ambao hawajiwezi, watu ambao hawajiwezi kipesa, kiumri, kama watoto, watu hivyo yani, twa provide legal aid.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Siruhusiwi kupractice outside.
Outside.
Kwa ajili nalipwa ile non practicing fee, so siwezi jiadvertise sana nafanya law.
Like a practicing.
Mtu akinijia kwa kesi siwezi msaidia cause mimi bado niko na serikali na siruhusiwi kurepresent mtu privately, so ndo nikasema haina haja niendeleze hii law huku nje.
Ndio maana pia umeiweka chini ya maji.
Nimeiweka
Kwa faida sasa ya msikilizaji ama mtazamaji, watu wanapataje hizi services za legal aid for free?
Okay, sasa kuna o- okay, mimi na nimepostiwa Lamu.
Lamu, hapo ndo kwenu?
Huko sasa ndo nyumbani.
Wewe ni wa Lamu.
Eh. Sasa sisi tuko Huduma Center, kuna ofisi moja Huduma Center, ukija utatupata, na ikiwa hukunipata mimi kuna mwenzangu, maanake watu wana lazima Hindu.
Mm.
Aa, si lazima hizi kazi ya serikali ni kila mtu, ni exactly.
Ni ofisi, si mtu.
Kisha kuna na ofisi nyingine iko kwa county commissioner juu Mokowe.
Mm.
Yani tulifanya mainland na island ili watu wote wapate, yani isiwe tu ni watu wa island ama watu wa mainland tu.
Island. Na ni Huduma Center zote zina hizi services?
Aa, si Huduma Center zote ya.
Si zote. Kuna criteria inatumika pengine kuwa post nyinyi, pengine ni access to legal systems kule ambayo inaonekana iko chini ndo wanakuwa posted.
Eh, eh, eh,
Ah, kwa hivyo mkija mkimwona Hindu bwana kwenye hizi ofisi msishangae, mtu atakwambia huyu si ni yule, mbona yuko huku? Lakini pia anasema wengine wakifika hapo wamtaka Hindu specifically.
eh,
Umesema ulianza social media kitambo sana.
Sana.
Kitambo cha lini?
Tangu 2012.
Pia mimi nafikiri ilikuwa 2012 around hapo.
20, actually hata nilikuwa high school 2009 when Facebook started.
Facebook. Mm.
Nilikuwa tulianza na MiG, sisi ni wale wazee.
To go.
Mi nilianza na MiG 33, nikaenda Facebook, kisha from there ndo sasa hizo Snapchat, manake Snapchat ilikuja mbele I think kushinda Instagram.
Aha, aha. Ilikuja, yes, Snapchat ilikuja ya kwanza kabla ya Instagram.
Yeah, yeah. Kisha tukaingilia ingilia tu.
Nafikiri mimi pia kama Facebook ilikuja 209, basi mi 2010 nilikuwa na account.
Eh, eh.
Nini ilikusukuma ku explore kitu ambacho si ni kipya kinkuja yani? Nini ilikufanya ukawa very curious na ukaingia moja kwa moja kwenye ma Facebook, kwenye manini?
Mimi kusema la ukweli niko na family nje.
Aha.
Sasa ilikuwa tukicommunicate na email.
Ah,
Sasa wao ndo walikuwa wakiniambia, "Hindu, kuna Snapchat, it's easier kushinda email," unaona?
mm.
So nikaingia. Sijui sasa ndo niko up to date with hizi apps kwa ajili ya ndugu zangu wa nje, huwa kwa hiyo easier communication.
Ah, easier communication.
Yeah.
Iliathiri masomo yako in one way or the other?
Ah, mi nilipita Malenga bana. Nilikuwa wakili. Hiyo
The fact that wewe ni wakili, tunajua ulipita.
eh, nilipita. Eh, basi.
Kwa hivyo social media haijawahi kuku, ulikuwa uibi simu watu wakisoma, wewe uko Facebook kama mimi.
Eh, eh, nilikuwa nikiingia ni, ni yenyewe ilikuwa nikifanya, lakini mwisho wa siku nilipita.
Eh, wazingatia.
Nilijibalance yani, kusema la ukweli, maanake sahii nimeona hakuna hiyo.
Mm.
Mtu akiingia social media ni social media tu. Mimi nione hivi hivi ni joker when I am needed to be a joker and when I'm needed to be a student I'm a serious student. Like najua eh, yeah, yeah,
You know to draw the line and to create the boundary, which I think is very important kwa sababu watu wengi wana struggle na hiyo sana.
yeah, kweli.
Watu hawajui kudifferentiate kama ulivyosema mwanzo, maisha ya huku na huku, maisha ya huku na huku, when to be serious, when to joke.
Mm. Eh, kweli. Mm.
Mimi personally, when I got to know you're an advocate, nilijua kitambo but nilishtuka because sijawahi kukuona untupostia, so unajua zile in class, oh, sijui nini, mara
Eh, exactly. Yeah. Eh, sijui Khalil versus Carbolic Smoke Balls. Sijui.
mara ushatupostia na lile gown lako usha, na lile wigi.
Eh, koti na mawigi ya white.
Kwa hivyo nilishtuka mimi. I, may I, I know you as someone very very active kwa kuadvocate maswala ya youth na nini, but I didn't know kama wewe ni advocate.
Yeah, yeah. Eh, eh.
Being an advocate, a content creator, unkulia wapi? Mm.
Okay, mimi I wish huwa niseme nilizaliwa Lamu nikakulia Lamu.
Aha.
But mi nilizaliwa Mombasa Hospital.
Mombasa Hospital hapo.
Eh, hii hapa sisi tulikuwa wale watu.
Wewe wakishua, mmoja Mombasa Hospital ni
Exactly, back then, you get.
Hata saizi, lakini back then even more.
Eh, back then was like, you get, yeah. So alhamdulillah, I'm not from a humble family, humble beginning. Wanasema humble family, but not humble beginnings. So usijicompare maisha yako na yangu. Ukasema, oh, mbona yule msichana, mimi kwetu najua nikisema nataka laki labda napewa, you get, though sijapewa.
Tapewa.
But yeah, so nilizaliwa Mombasa Hospital, tukakulia hapa kiasi, kisha tukaguria Lamu. I stayed in Lamu mpaka when I was 15.
15 years.
So my childhood, my teenage ilianzia huko, kisha nikamove Malindi, nikamalizia high school Malindi, kisha nikawa niko Mombasa na Uganda cause that's where I did my law.
Your law.
Ni Uganda. Sasa I was in Uganda, Mombasa. Ndo that's when I reconnected with Mombasa. Yeah, nikarudi kisha obviously KSL, sahii I am back in Lamu.
Kwa wanaokujua wanakujua wewe uko very vocal on very many different issues.
Yeah, very. Yeah.
Si jambo la kawaida sana kwa mtoto wa kike kuwa very vocal. Si jambo la kawaida sana na si jambo baya, lakini si la kawaida especially huku kwetu.
Kweli. Yeah, true.
Hii vocalness yako ulitoa wapi?
Hii ujasiri.
Eh,
DNA tu ya babangu. No, but okay, I'll tell you this. My mom na my dad wote wawili ni watu wameenda skuli. Sasa mimi si first generation ya kusoma wala second, because pia babu yangu alienda skuli.
Wala si.
So sisi kwetu we are like the third generation ya kusoma. Which with that mimi naona there are good traits za wa passed down kila ikienda, ushaona.
Yeah.
So with that tulikuwa tukifundishwa, ukiona haki ya mwenzako yachukuliwa, ukinyamaza wewe pia umeshirikiana na yule mwenye kuchukua ile haki. So when it comes to mimi personally, sipendi kuona haki ya mwenzangu imechukuliwa. That's why niko very vocal. Si lazima ile haki iwe ni yako, Malenga, you get? Ukiona jirani yako amefanyiwa leo, wewe ukinyamaza, kesho si mwizi atakuja kuchukulia wewe. Sasa exactly, ikiwa wewe uko vocal, ni ngumu yule aseme, "Ah, yule hatukumfanyia yeye, ni huyu ametangaza kila mahali, aje tukimfanyia yeye," you get it?
Kesho itakuwa
So I feel like hiyo nimekuzwa nayo mimi kwetu, na ni kitu si mimi peke yangu niko nayo, ni everyone from my family, they practice it in different ways. Kila mtu kwenye capacity yake akiona you I practice. Sasa mimi nimetumia social media kwa ajili niko kwa social media sana, nikaona ni afadhali niitumie that way, iwe ni sadaka yangu kwa akhera inshallah.
Kwa social media. Napenda untuambia wewe si first generation wala si second generation kusoma. Kwa hivyo kuna hiyo you're literate, you're civilized, lakini hiyo again si natural in the community, kwa sababu si kwa community si wote wamekuwa lucky kuwa wao ni third generation ya kusoma.
Yeah, si natural.
So wewe, have you ever faced it rough? Have you ever been judged by how you carry yourself, by how you address issues with the same people you're advocating for?
Obvious, hiyo ni obvious, lakini sasa si tunawaacha wana okay, yeah. But one thing is, mimi, this is what I tell myself and this is what I tell young people who want to be influencers, wanataka kuingia kwa digital creation is be right with yourself and your Rab, like your God, like whoever you believe, the universe, whatever. Mi si judge wewe ukitaka kuwa unaamini mti, that's you. But make sure you are okay with whatever you are serving. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema don't do one, two, three, don't do it. Usifanye because kina Malenga wamekuambia ufanye, ukifanya utatrend. Usifanye hivyo. Mi kuna trend nyingi zinanipita hapa.
Upost for trend Hindu.
Si post cause kama ni kutrend tuta trend tu au vipi? But kuna kitu nimejiekea mimi, huwa najiambia before I post, huwa najiuliza Mwenyezi Mungu atakusimamisha pale siku ile. Wajua si watu wasema, oh, don't judge me, don't judge me. Mungu ndo wakunijudge. Sasa Mungu amesimama yu wakujudge. What will you tell Mungu sasa?
You get it? So huwa napenda kuwa in his right books ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Next ni wazazi wangu. You get?
Mhm.
So sisikizi kila mtu. That's another thing. You need to have people ambao wewe mwenyewe umewasivu, umewajua hawa ni watu wanaongea na a good understanding. Si kila mtu anakuambia maneno basi wewe unasikiza, hautafanya kitu.
Mm.
You need to have like a group of people kama watatu wanne, wasiwe wengi pia.
Mhm.
So when they tell you this is wrong na this is why it is wrong, ukae we mwenyewe ujiulize, is it really wrong? Ikiwa yes, achana. If ukiona kwako wewe na Mwenyezi Mungu bado iko sawa, go for it. Yeah.
It's a, it's a very thoughtful metric watumia.
Yeah.
Kwanza umweka Mungu ili jambo lamfurahisha Mungu ama lamkasirisha.
Kabisa. Mm, mm, mm.
Pili, umweka wazazi wako. Wazazi wangu wakiiona hii, je, wataipenda, watakasirika, wataaibika?
Eh, eh, kweli.
Hiyo pia umeitoa wapi? Maana si kila mtu ana hiyo.
Mi naona ni ile relationship uko nayo tu na wazazi. Unajua mimi one thing, Malenga, nitakwambia kwetu kuko different kwa ajili wazazi wangu waliniambia, "Hindu, si tunakuamini."
Mm.
Unajua you might take it very lightly, mzazi akwambia nimekutrust.
Mm. Ya kuamini.
Wajua ile every time you want to do something wrong wasema, lakini mi mamangu ameniambia ananiamini, sasa what am I doing here? Si akiniona, you get, kuna ile okay, kuna ile fear ya Mungu kwanza, fear, respect, however you call it, whatever is making you grounded yani.
Mm. Yeah.
Sasa mimi mzazi wangu aliniambia ameniamini kwa ajili amenisafirisha from Mombasa mpaka Uganda, hiyo on the way, ikiwa ni mtu nataka kufanya yangu, sinashuka tu Eldoret nafanya ya kufanya, kisha napanda gari ya jioni na you get.
Utafanya.
But then hiyo kuwa nimekuamini mwanangu, it's something very, na ukiwa umemwamini mtoto wako muoneshe umemwamini, usianze kumfuatilia pia.
Mm.
Sasa mimi hiyo
Yaani wasikuache ukaenda zako Uganda, lakini kumbe wamekeka watu.
Wameweka eh. Sasa you get, sasa utaona ah, basi kama ni hivyo you get ile kuna ile utoto ya kushindana naturally yaja. Unajua ukifanyiwa hivyo utasema "Ah, ngoja sasa nikuoneshe," but then no, waliniamini wakaniacha, ushaona eh.
Ukisingiziwa fanya kweli.
Yeah, hiyo sasa mi that's what I'll tell parents ambao who are raising kids sahii cause ni ngumu, ati sijui wewe wawaraise wataka we tawakal kwa Mungu wako.
Mm. As long as umewapa malezi bora, umewaonyesha right and wrong, believe in them and waache waende kwenye dunia.
Yeah. Mm, yeah. Eh, yeah. Mm, mm.
Kwa hivyo hii ndio hakuna wakati trend yatoka uona wazi hii nikifanya hii niko na million views wawashwa, lakini ama wafanya, lakini mwisho wa delete.
Yeah, me okay, another thing is mimi si chase hiyo validation.
Mm.
Mimi Malenga, kukwambia la ukweli, nishawahi sema hii, ninajua watu washawahi iona mahali nimesema.
Aha.
Mimi what you say about me doesn't affect me.
You don't care.
It's what I say about myself that affects me. Mimi mwenyewe nikijiambia hiyo sasa ndo itani affect, lakini we uja Hindu, we napenda video zako nini, ndakuchekea obviously, siwezi fukuza, but that's your opinion, sawa, lakini the best opinion is the opinion about yourself.
Mm.
What do you think of yourself?
Mm.
Sasa hiyo ukiwa na hiyo, ukijiona we mwenyewe ni superstar, si lazima Malenga akwambie hizi trend zingine utaachana. You get, see, kuna ya siaka sahii imetoka, but siaka siaka siaka, but you get, inihusu mimi usha, yeah.
Siaka siaka siaka. Kwa hivyo wewe ufanyi kwa sababu watu wanafanya, Wafanya kwa sababu kile unachokifanya wakipenda na waamini.
Yeah. Mm, yeah. Mm,
Na mimi metric yangu kando na Mungu, kando na wazazi, mi pia na hiyo metric, lakini yangu sasa huwa ni watoto.
mm, eh, eh. Okay, nice. Oh,
Huwa nafikiria Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata watoto miaka 20 30 baadaye, will they be proud of what their dad is doing?
eh, yeah. That's nice.
Because social media does not forget.
True, true.
Pengine mimi mwenyewe sitokuwa, lakini will they be proud of what I'm doing?
Kweli.
Na napenda kusema mimi, tabia yako itakutetea ile siku ambayo kauli yako itashindwa.
Mm, kweli. Kweli, true.
Kwa hivyo tabia yangu saizi si kwenye maisha tu, lakini hata kwenye social media itakuja kunitetea siku moja, pengine ninakufa, pengine ni mzee na watoto wangu wako kwenye dunia, waambua baba yenu alikuwa yafanya 1 2 3.
Mm, mm,
So that is a very powerful metric.
mm.
Mi personally huwa naitumia.
Yeah. That's Nice.
Before I do anything, si kwa social media peke yake, lakini hata kwenye jamii, waishi vipi na watu, wa relate vipi na watu.
Eh, yeah.
Utakuja mtoto wako aje asaidiwe na Hindu siku moja, sababu wewe uliishi naye hivi, kuliko kile ambacho.
True.
Ndio maana huwa najizuia nisifanye vitu kama wanadamu. We are not perfect, we are not perfect.
True.
Pengine saa nyingine pia sisi tuko tempted kufanya vitu, lakini you have to think.
Wallahi.
Mi napenda kusema you think from the end, alafu sasa ndo warudi hivi.
Yeah.
Unajua watu wengi wafikiria hapa kwenda hivi, but mimi nafikiria kule kurudi hivi.
Eh,
Ndio maana mengi yatanipita na nitayaacha yaende, ili si kila kitu lazima ufanye.
eh, kweli. Wasikilizaji, hii mkiona ikiwa tulienda mtutilie fatia.
Watilie fatia.
Watutilie angalau tupate hizo dhahabu huko.
As a mental health champion haimaanishi wewe uko prone to kuwa affected.
Naam.
Social media ishai kuku affect mental health yako?
Okay. Okay, mimi social media was the safety net wanaita.
Mm.
There was a time I was going through a lot. Mambo mengi yamenitokea like depression, zitaje zote hizo unazijua, mimi basi zilikuwa zikini affect.
Mm-hmm.
Somehow nikafanya video kwa I think TikTok nikashare kwa Instagram.
Mm.
I have an aunt yuko nje.
Mm-hmm.
She has like alikuwa na maradhi magumu ya akili, akanitext cause alikuwa haezi enda chooni nini, akanitext akaniambia, "Mimi Hindu, video yako imenichekesha sana mwanangu, sijateka for quite a while."
Mm.
Waweza amini hiyo it was one of the things ilinitoa kwa depression. I was like, yeah, I was like, kumbe mimi, wajua ukiwa depressed huwa waona we ni mzigo kwa watu.
We mwenyewe. Mm.
But then someone reaching out to me telling me I've made their day, hiyo mimi ndo ilinitoa kwa giza kusema la ukweli. So I do believe that social media yaweza kutoa kwa depression ukiitumia vizuri. So mimi huoni nika stick with comedy kwangu mimi nikifurahisha watu yanifanya ni feel like people really need this, yanifanya ni I am needed in this world.
Mm. Mm.
Ushaona, mara nyingi ukiwa depressed huwa kuna zile thoughts za kuambia we hata ukienda watu hata hawatokusaa, yani enda tu like waengeza garbage kwenye ulimwengu.
Mm. Mm.
But then if you have that kuwa ukifanya hizi people are they can't wait waone video yako, ushaona, so it makes you hopeful.
Mm.
Yeah, so mimi ilinisaidia kusema la ukweli, na kuna hizi comments mbaya mbaya mtu huwa yuwakuandikia obviously.
Kwenye content zako.
Kila mti wenye matunda
Lazima upigwe mawe.
kabisa. But this is what I do, this is what I say. Simu yangu mwenyewe.
Mm-hmm.
Kama ni wifi mmelipia mimi, kama ni data mmelipia mimi. Atoke Malenga huko saa 8 za usiku aandike comment yake, mimi inikwaze. Malenga na delete tu comment yako.
Wadelete wewe.
Simple. Ama nikiona umezidi na kublock.
Huwajibu.
It's that sikujibu. Yani ama ikiwa mfano umenichekesha, unajua kuna watu wengine ukuambia jambo mpaka ukacheka, you are like "He, yani huyu alifikiria, huu msuto wake alikaa akafikiria." Nitakupa shout out, nikupost kwa story niseme huyu naye aha, you get, but haini affect because as I've said, opinion yangu matters more than opinions za thousand of you. Ushaona, I have the veto power of my life.
Hiyo kwamba comment ya mtu haikuumizi na ushaona mwenye hii content mi naipost nimeridhika nayo, we your opinion is up to you.
Yeah. Mm. Eh,
Pia si wetu wengi tunayo.
eh,
Saa nyingine mtu yaweza kakaa siku nzima yafikiria comment moja tu ambayo ilipostiwa kwenye nani yake feed, timeline yake.
ah, yeah.
Wewe hiyo nguvu ya kuwa wafuta na wasahau pia, where does it come from?
Yeah, haifundishwi is what I'm telling you, but there are some things wajua, ukiwa your biggest cheerleader we mwenyewe ukainuka tu Malenga, ah, walai leo mimi leo nimependeza, wallahi angalia, yani nkizidunga hizi mimi leo mi nimependeza, nije mimi kwamba "Mm, hata hujapendeza, awe nawe hata hujui fashion, ushaona mimi you get you protect yourself So much that I don't know, ni childhood trauma or a therapist watasema.
Mm. Uh, mm. Lakini hiyo Hindu haina haina mwisho hiyo, sababu mi nafikiria tukishajua Hindu ukimtukana yafuta pengine watu wawili, tukija 200 haita break gadi yako.
Yeah. Eh, eh, eh. Kusema la ukweli, yani mimi sikudanganyi, yani sijui haifundishiki, but sikuwa hati sina haters, nione hivi hivi. Mi kuna mmoja alinifata kila comment yangu, nilisema hii ndo for my own sanity block, cause you are comment negative negative, kama comment tano tano kila mahali alijiekea.
Walikuwa kila ukipost ya comment. Ni mtu wamjua?
Hata si, ni hizo pseudo account wasema watu, you get?
Mm, mm.
So the sanity thing I did was block. Sijui ni him ni her, but I blocked. Nikasema hivi hatoweza tena kucomment, you get it? But yeah, mimi haini affect sana kusema la ukweli.
Kwa hivyo hujawahi regret kupost on social media?
Ah, okay, nimewahi, nimewahi.
Umewahi? What happened?
Nilipost, okay, not I've said ukiwa na watu fulani wenye opinions zako ambao yani wakubali opinions zao, that is, niliwahi kupost kitu ikawa ni yaitwaje, ni not mbaya, but then Ha, iligusa wazazi wangu.
Mm. Mm. Iligusa watu wengi? Mm. Wazazi wako wewe?
Wakaniambia hii ndo hii itoe, and that's the only video nilitoa.
Mm. Na uliitoa?
Nilitoa.
Ulichokuwa umekiongea kiliwagusa wao direct ama wao wenyewe waliona tu it's not something good?
Eh, yeah.
Waliona tu it's not something good.
Eh, walisema waliniambia if you are going that direction rahisi kupotea, so nikajirudisha, nikarudi back to the drawing board, nikaachana na hiyo side ya post.
Na ulikubaliana na wao ama ulifanya kwa sababu wazazi?
Nilikubaliana. Uh-uh. Sahihi, wajua pale ni utoto. Sahihi as a grown, yani nimekuwa kiakili, ingeni affect kweli, cause it was a comic dancing.
Wewe ndio ulikuwa wa dance.
Eh, ya siku dance dance, comedic way yani hivyo wakaniambia ukianza hivyo utashuka hivyo hivyo.
Ah, mm. Eh. Ah. Yaani wao waliona utaanza polepole, kama kwenye ngoma utamwona mtu atingisha miguu, mara yatingisha mikono, eh, mara
Mm. Eh, mara uta- eh, mara ashaitisha mkomboa.
mara atainuka ajifungue kibwebwe mwisho.
Eh, eh.
Eh,
Ushaona, so they thought kama wewe the end kuja hivi, so wakaniambia hiyo that content achana, and nikaacha.
mm, mm. Kwa hivyo wazazi wako pia ni your fans wanafuatilia unachofanya.
Yeah, walai huwa nikipigiwa simu haswa akicheka, walai. Yeah.
Do you think hiyo pia ndo ya kusukuma to do what you do, to create every day? Kwa sababu mi huwa nashangaa watu wa wapi all these new ideas every day as a comedian, yani in as much as ni talent, but pia wajua the consistency yako yatoka wapi?
Mm. Eh, eh, sina consistency, that's one thing. I've been I've been trying.
Unayo bwana, at least every week at least we'll see you.
Eh, ni sahihi kwa ajili content iko, lakini kutapiga mwezi sina hata kitu, you get? But I am trying to work on consistency.
Mm.
Nilijiwekea ile one post one day.
Ah,
Nilijiwekea in 2023 and I managed the whole year.
2023.
23, one of 365 ile.
Eh, nakumbuka countdown yako kila siku, kila siku.
Eh, eh.
Uliacha siku hizi?
Siku nimerudia huu mwaka lakini sikujilazimisha cause ilikuwa ikinipa anxiety.
Oh.
Sija post. Si, nikasema hii ndoemo taratibu simu sikucontrol hivyo. But nimerudia consistency sahi. Yeah, yeah.
It's a very good point kujiwekea consistency ya kupost because of your community yenye ya kufollow, lakini pia isikusukume sasa at some point kumbe ya kuletea anxiety, leo sija post leo, una raha.
Eh, yeah. Eh, eh, uwe huna raha wewe. Mm.
Ushakupata hiyo?
Ah, sana. Nainuka nimelala, naota sijapost, nimeshtuka we ah.
Usingizini.
Kasema mi huu mwaka uishe bana. That's why 2024 I didn't do it.
Oh, kwa sababu ulikuwa unaona itakuathiri.
Niliona itaniathiri. Yeah.
Hujali opinion ya, ya, ya watu na nini, but umepost saizi ni saa 7 na dakika 5, unrudi saa 8 likes ni tano, ya kuaffect hiyo?
Mm. Ya, hiyo ya affect hiyo nao siwezi danganya. Juzi nilikuwa reported TikTok, hata nitakuonesha. There is a video ile nimevaa chicken ile Instagram performed very well.
Ehe, eh.
TikTok apparently nimekuwa shadow banned. Kila nikirefresh naona hata 100 views haijafika. I'm like, kwani nilikosea wapi? You get? But yeah, hiyo does affect sometimes.
Wadili nayo vipi?
Uzuri niko na different social medias platform, yeah.
Platforms.
So nikipost huku huku huku, kuna mahali kumoja lazima itatrend, so that gives me like na learn kuwa huku, wajua pia timing za kupost ni tofauti kwenye hizi social media apps. Sasa saa nyingine naweza nikapost watu wako active TikTok, hawako active Instagram, maybe siku ya pili ndo ipeak kule, ushaona?
Wow.
So yeah, lakini hiyo ya affect, I'm trying to kusoma ini algorithm za hizi apps ndo nijue nitapost vipi.
Social media. Ushawahi kuboost post yako?
Yeah. Kulipia?
Eh.
Ah, wo, sifanyi hiyo.
Kwa nini? To reach greater audiences.
Ah, ikiwa itareach reach tu mimi sitafuti reaching. Ah, ah. Hawa nilionao wanitosha. Yeah, but alhamdulillah weirdly nimechange content zangu into not speaking and ku include English in it, zafika mbali.
Oh, hiyo pia ya saidia algorithm kuipeleka mbali.
Zimekuwa yafikisha mbali. Yeah. Mm.
Ukiamka kesho asubuhi, Hindu, social media zote zimfutwa, maisha yako yatabadilika vipi?
Mm. Eh, nitaishi maisha mengine ya raha wallahi.
Ya raha?
Sana tena. Wallahi tena mimi if I am to go back I will do faceless content.
Mm.
I would opt to do hiyo faceless content.
Yenye watu hawakuoni.
Wenye hawanioni sura, wanasikia tu sauti na mikono maybe.
Kwa nini?
Yani kuna freedom in it. You ona mimi sahii Malenga, hakuna harusi, though it's a good thing. Hakuna harusi nitaenda, iwe ya nyumbani ya wapi, siendi bila hijab. Nguo lazima iwe ya mikono mirefu. Harusi za kwetu wa dance ile hata ikipostiwa ini haionekani mbaya.
Haina hatari.
You get, sasa imekuwa imeni limit in some things. Unajua kuna harusi nyingine ni za kwetu bwana, wataka ujiachie bwana ni nioneshe nywele zangu mwenyewe hata kama zafika kwenye mato na kwenye masikio mwenyewe na samara zangu za Indomie, lakini sasa anyway it's a good thing but pia imenilimit mambo mingi.
Wataka kujiachia. Oe, Samara.
Imekuwa sasa what I say people take it as Hindu's opinion.
Mm.
You get it? Saa nyingine wewe wasema tu kitu wajua tu ile tuko marafiki tumeanza kukujokia "Ah, Hindu anasema hivi na hivi, that's how she thinks."
Mm.
Hindu, like watu wanani associate sana, which ingekuwa mfano hatujulikani kisura, we ungejiishia maisha yako bwana ya.
Mm. Eh, ungeishi free. Kwa hivyo kujulikana pia kumekulimit kufanya vitu kadhaa.
Yeah, kumenilimit. Yeah. E, ingine mfano twatembea mi na wewe Malenga barabarani, twambia ah, Hindu ashabadilisha, yuko na Malenga siku hizi.
Eh,
Yaani hao watu nilivyowabadilisha mimi mwenyewe sijui kumbe. Eh,
ukionekana na mimi uko na Malenga.
eh, Malenga we umuoni siku hizi hatoki Mombasa, basi kumbe.
Eh. Ukionekana na huyu uko na huyu.
Eh,
So kujulikana kumekupatia a lot of judgments from people.
yeah, yeah. Na pia imekuwa wanaume wameniogopa kuni approach kutaka kama ni marriage, ushaona, wameogopa.
Mm. Eh. Mm.
They are like by the way, msiniogope msiogope, we fata tu, sijibu watu vibaya kusema la ukweli. Yeah, so watu wengi wamekuwa na ile uoga, ushaona, wamekuwa na hiyo uoga. Huyu Papichulo wamjua?
Papichulo namjua.
Sasa mi na yeye watoto wa halati, mama zetu ndugu.
Mm.
There was a rumor going on, mi na yeye tuko pamoja.
Ndugu ya. Mm.
Sasa watu wakashangaa nilienda kwa wedding yake, ushaona, you get, kumbe hawajui mi na yeye watoto wa halati.
Ah, watu wakasema alienda vipi bwana na alikuwa mtu wake.
Ah, Hindu amembetray Hindu yule, kumbe sisi, you get.
Mm.
Yeah, so watu msiniogope sana, nyi kujeni, kujeni tuendeleze yaitwaje legacy, tupate watoto wa kututilia fatia. Yeah, yeah.
Hindu na, najua umeona the last 3 days, especially TikTok ime blow because of a certain issue, watu wana take sides, au wako huku au wako huku, without necessarily focusing on that issue.
Eh, mm, mm, yeah. Mm.
Kama TikTokers, kama social media content creators, influencers, wewe washauri watu waishi vipi Kuavoid one drama and putting your life out there, kama ulivyosema mwanzo kabisa, watu waishi vipi in as much as kuna hii mitandao?
Mimi nitawaambia watu wasisahau kuwa polisi ana kazi yake. Ushaona, kuna mambo mengine kisheria hayaruhusiwi kufanyiwa mediation. Mediation ni ile tukae tuyazungumze. Kuna ishu nyingine hakuna story ya kuyazungumza mpaka muende kotini. So tufuate sheria za sawasawa, na imekuwa ghafla, kuna watu, kuna mediators kwenye social media hawana hata certificates za kuwa wao ni mediators. Ushaona, tusiende na hizi trend jamanini. Kuna mambo mengine they need attention ya, tuseme ni daktari apelekwe kwa daktari, attention ya need polisi yapelekwe kwa polisi, mambo ya kwenda kotini yaende kotini, na usi entertain. Wajua hii ni ndo reason a lot of Mombasa TikTokers huku Coast in general, wacha nisi generalize Mombasa, ni huku kwetu Coast hatupati, hatulipwi vizuri. Wewe utasikia mtu Nairobi ni content creator yualipwa 1 meter, mita nzima 1 million mtu yualipwa. Huku kwetu hakuna mtu atasema amewahi kulipwa hata 250.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa ajili tu twaweka drama mbele. Hakuna brand itataka kujiassociate na mtu kila siku wewe watukanana online. Sawa, wapata views, lakini watukanana. Mimi ukiangalia following yangu Malenga, hata utacheka, niko sijui kwenye 30 kwenye 40 huku. Kuna watu wana 200 200K following, lakini brands haziwaendei. Brand yuanijia mimi kwa ajili wajua Hindu hajiassociate na drama za kijingajinga, manake ni za kijinga zile. Kama ulivyosema, una watoto, yani watoto wako wa future wakija wakioneshwa, how will they judge you as you get? Watu hawafikirii hiyo, hawana metrics watu.
Nafikiri pia Hindu twashindwa kutofautisha vitu viwili, fame na influence. Sisi tunataka kujulikana, lakini kule kujulikana kwako, I think hiyo pia ndo yasababisha brands nyingi wapata mtu ana 500,000 followers lakini ampewa Hindu mwenye 30,000. Kwa nini? Wewe una 500,000 wanakufollow kwa ajili ya drama zako. Hindu ana 30, lakini katika hao 30K iweza convince 100 people wakanunua product.
True.
Vitu viwili tofauti ambayo nafikiri sijui kama hiyo yafundishwa darasani, lakini fame na influence kidogo ndo twashindwa kutofautisha.
Kweli. Ni vitu viwili.
Sisi twaendea ile napita posta nkasalimiwa, napita markiti nkaombwa selfie, napita huku nkafanywa hivi, lakini una influence wewe, what do you stand for? Watu wanakujua for what?
Thank you.
Any parting shot, Hindu, tukimalizia, what do you have to tell people in general, your fans, your community?
Okay, wajua mara nyingi I am on that side of the
On this other side.
Yeah, so my kwanza ni fuateni hii channel jamanini, they have amazing amazing podcast, nimezisikiza zao kadhaa, so follow them. Pia ikiwa if you are a creator kuja u align na Malenga, there is an opportunity hapa na hii ni Sema Box. Wamekuja Mombasa, hawa they are usually in Nairobi. So them being in Mombasa means wametaka creators wa huku. Otherwise from mimi personally ni jipende ndugu yangu, hakutoshuka mtu ati akupende zaidi ya wewe utakavyokujipenda. Love yourself so much that opinions za watu don't matter to you. Otherwise, ewe, nimerudi kwa
Kidogo ucheck out.
Nianze. Nilikuwa nataka kusema salu ile yangu, sorry, sorry.
Waambie.
Salu.
Asante mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba hii podcast imekufurahisha, lakini pia imekufunza. Tumekaa na dada yetu Hindu, yeye ni content creator, ni advocate, ni mental health champion. Amepeana madini mengi sana, especially kwa content creators, influencers wenzetu wa pwani, na ni muhimu, lakini pia kuna madini mengi ya maisha. Subscribe Chanja Podcast by Semabox Mombasa. Karibu Baraza Media Lab Mombasa. Kama wewe ni msanii, wewe ni creator, wewe ni mwanahabari, hapa pamekuja kwa ajili yetu sisi watu wa Mombasa na watu wa pwani kwa ujumla, tuweze kujiendeleza. Mi ni maskini wa pesa, tajiri wa maneno, Malenga001.